Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. E bwana, mamake na Zuchu ameweza kufunguka makubwa kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba aliwahi kuzungumza kwamba tayari barua ishapelekwa kwa mrembo Zuchu kwamba hivi karibuni anaolewa, na ni kitu ambacho aliweza kukizungumza miezi iliyopita, na mpaka sasa bado hatujaona kile ambacho alikizungumza kikiweza kutokea, lakini tunachokishuhudia ni kushuhudia ukaribu mkubwa wa Diamond pamoja na Zuchu ukizidi kuendelea katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Na ukaribu wao huu sasa umezidi, sio mtu na mfanyakazi wake tu, kimezidi kitu kingine, kwa sababu ukaribu umezidi sana tena sana, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wanafikiria. Ukimwangalia Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa ni kapu ambayo imeweza kutengenezwa na mashabiki wengi, lakini pia na watu wa karibu wa mzee mzima Diamond wakiamini kwamba Diamond pamoja na Zuchu wanafaa kuwa pamoja. Na hayo ni maoni ya mashabiki wengi, lakini pia hata watu wa karibu wa mzee mzima Diamond. Kuna ndugu zake, mama yake, babake ambaye anaishi naye pale, lakini pia kuna kaka zake wakina Romy Jones. Wote hawa wanapenda sana mahusiano haya ya Diamond pamoja na Zuchu, huku wakimuita Zuchu kuwa ni shemeji yao. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, kwa sababu siku zote upendo ni kitu ambacho ni cha thamani sana. Bwana Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, ukaribu wao kwa sasa haufichiki wala hauwezi kufichwa na kitu chochote kile, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wana mahusiano na wanapendana ile kinomanoma. Mama yake na Zuchu siku ya jana ameweza kufanywa interview na online TV moja na kuweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Zuchu. Lakini pia swali ambalo nililibeba na kukuletea hapa ni swali la kwamba je, yuko tayari kuona kwamba Diamond anamuoa mtoto wake ambaye ni Zuchu Zuhura? Akasema kwamba kwani Diamond yeye ni nani? Ana jinsia gani? Wa kiume au wa kike? Mtangazaji akamwambia kwamba ni wa kiume. Akasema basi hapo haina shida, kama ni wa kiume ana uwezo wa kuweza kufanya hivyo, kwa maana kwamba kwa upande wake pia hana pingamizi katika hili. Lakini pia aliweza kuulizwa maswali kuhusiana na mama yake na Diamond kwamba je, kuna bifu lolote kati ya yeye pamoja na mamake na Diamond, yani Bi Sandra? Akasema kwamba hamna kitu chochote kile ambacho kinaendelea kati yake, lakini pia anasema kwamba hamna ukaribu ule mkubwa sana kati yake pamoja na mamake na Diamond, ijapokuwa tu amekuwa akikutana maeneo tofauti tofauti katika shughuli mbalimbali, lakini hawana urafiki wala ukaribu ule mkubwa. Kwa hivyo pia hawana bifu wala hawana shida yoyote ile. Aliweza kuzungumza vitu ambavyo kiukweli vimeweza kufurahisha watu wengi sana. Kwanza kabisa anasema kwamba Diamond anaweza kufanya hivyo kuweza kumwoa Zuchu, lakini kwa upande wake anasema kwamba hana bifu na mama Dangote wala hamna shida yoyote ile kwa upande wao. Kama ikitokea watoto wakipendana, basi kwa upande wao ni kuweza kuwapa baraka tu ili mambo mengine yaendelee na vitu kama hizo. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, na tukiona kwamba familia mzee mzima Diamond pia nayo imeweza kutoa baraka zote, na ni kitu ambacho Mama Dangote kwa sasa anakifanya, kwa sababu amekuwa akimposti sana Zuchu, lakini pia amekuwa akimsifia akisema kwamba kwa sasa ndo mziwanda wao, au sio? Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi mimi sina la ziada, lakini tu nikupe nafasi wewe mpenzi mtazamaji ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinomanoma.